Kilichotuleta hapa ni mwendelezo wa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Dr. Dorothy Gwajima mbunge. Alikutana na UNESCO tarehe 15 kama sijakosea mwezi wa 6 kule Dar es Salaam, chuo cha ustawi. Akataka kujua ni kwa namna gani uwepo wa UNESCO hapa nchini na sekta zake unaweza ukasaidia jitihada za serikali katika kupunguza matatizo haya au kesi hizi za unyanyasaji wa kijinsia na ubakaji, ukeketaji na unyanyasaji wa watoto. Na Mheshimiwa Waziri aliagiza tuone namna gani tunaweza tukawa na mkakati wa kitaifa kati ya wizara hizi tatu, ikiwemo na chini ya uratibu wa UNESCO, kwa namna ambavyo tunaweza tukachangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba jamii yetu yote kuanzia juu mpaka chini inapata taarifa, inapata uelewa na inachukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunapunguza huu ukatili wa ujinsia kwa watoto, wa mama na wa baba baadhi. Kwa hiyo ndo hasa unapotuona tuko hapa tunajaribu sasa kutengeneza ajenda ya pamoja, ajenda kuu ya pamoja ambapo itazihusisha sasa vyombo vya habari kwa maana ya wanahabari, kwa maana ya media, lakini jamii na sekta ya elimu, ili kwa pamoja tufanye kazi inayofanana kwa ajili ya kusaidia taifa kuondokana na kadhia hii ya unyanyasaji wa kijinsia na mateso kwa watoto. Nadhani ukatili unaweza kuanzia sehemu yoyote ile, kuanzia kwenye familia, barabarani, njiani. Tunachoweza kusema ni kwamba taarifa au tafiti za kisayansi zinatuonyesha kwamba kwenye familia si salama, kwenye jamii si salama, na hata shuleni si salama. Kwa mathalani ukiangalia utafiti wa mwanzo uliofanywa mwaka 2011 nadhani kwa ajili ya unyanyasaji wa watoto hapa nchini ulionyesha zaidi ya 30% ya unyanyasaji wa watoto matukio yake yalitokea ama wakati watoto wakiwa njiani kwenda shule, ama wakiwa njiani kutoka shule kwenda nyumbani, ama wakiwa shuleni. Sasa hii inatupa picha kama shule tu ikitajwa au chuo kinachangia pakubwa. Kwa hiyo sisi kama wadau wa elimu lazima tuhakikishe shuleni pale mazingira ni salama ya kufundishia na kujifunzia, kwa kuandaa miundombinu, kuwasaidia walimu na watoto wenyewe kutokana na maelekezo na miongozo ya wizara yenyewe husika, wizara mama ya elimu. Lakini jamii, kwa sababu wanapotoka mazingira ya shule watoto wanakuwa tayari kwenye jamii wakiwa njiani kwenda nyumbani. Kwa jamii pia lazima mikakati tumeweka hapa, na jamii nayo itahusika vipi, na wakiwa wanakwenda shuleni kutoka nyumbani napo pia tunapashughulika napo vipi.